Hiki. Na mtazamaji, leo kwenye kipindi chetu hichi bila shaka tupo naye hapa studioni, si mwingine bila shaka ni Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo, Mheshimiwa Shamata Shaame Khamis. Karibu sana Mheshimiwa.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Habari za majukumu?
Tunashukuru sana, tunaendelea vizuri.
Asante sana. Mtazamaji wa ZBC, basi pasi na shaka yoyote ile, mengi utakwenda kuyasikia kwa yale ambayo Mheshimiwa Waziri atayagusia na kuyazungumza katika utekelezaji wa wizara hii husika ambayo leo tutaiangalia. Ni miongoni mwa wizara ambazo zikiwa zinashikilia kwa ujumla mwenendo na harakati na maisha ya wananchi kwa namna moja ama nyingine. Kama nilivyokuambia, una nafasi pia kuweza kutuma ujumbe mfupi wa maandishi. Nambari yetu ni 0777 77 88 97. Tuma ujumbe mfupi hapo kwa mengi ambayo unayasikia hapa, lakini zaidi pia ukiandika vizuri jina lako na unakotokea na mbele yake basi andika kile ambacho unakisikia hapa. Kama utakuwa na swali unaweza kuuliza, hata kama una maoni na mapendekezo unaweza pia ukaandika hapo katika kipindi chetu hiki. Mheshimiwa Waziri, bila shaka wizara yako ni kubwa sana, naweza kusema ni wizara mama katika utendaji tu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kuna kilimo hapa, kuna umwagiliaji, lakini kuna maliasili na mifugo. Naweza kusema kwamba ni wizara ambayo inabeba naweza kusema asilimia kubwa maisha ya Wazanzibari. Kwa jumla wizara kwa sasa katika utekelezaji wa majukumu yenu na hususan miaka 59 ya Mapinduzi ya Zanzibar, pengine wizara ikoje kwa sasa? Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa nitumie fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu jioni ya leo kupata nafasi na mimi kuwepo katika mahala hapa ambapo kama ambavyo umesema ni dhahiri kwamba wananchi wanatutegemea Wizara ya Kilimo kwa mchango mkubwa katika kuona huduma wanazohitaji kupitia sekta ya kilimo kwa ujumla wake wanaendelea kuzipata kama vile malengo ya serikali ambavyo imejiwekea. Lakini kwa ujumla pia nitumie fursa hii kwanza kuwashukuru viongozi wetu wakubwa ama wakuu, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa namna ambavyo anaendelea kuwajibika, lakini kwa kutupatia miongozo na maelekezo mbalimbali tuweze kutekeleza majukumu ya serikali kama vile ambavyo yameagizwa kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na kubwa zaidi ni kwamba sisi kama viongozi tuna wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba yale yote yanayopangwa na serikali tunayatafutia ufumbuzi kwa niaba ya kuwahudumia wananchi ambao ndio wenye nchi yao. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa dhati kabisa, napenda nichukue fursa hiyo kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa namna kwanza anavyoendelea katika kuhakikisha kwamba amani na utulivu wa nchi yetu unaendelea kuimarika siku hadi siku, na hii itatupa nafasi kwamba wakulima pamoja na sisi ambao tunaendelea tumepewa dhamana katika wizara hii tutaendelea kufanya majukumu yetu kwa ufanisi mkubwa kama vile malengo ya serikali ambavyo yamejiwekea au imejiwekea. Lakini kwa ujumla nitumie fursa hii kabla sijaendelea kuzungumza kuhusiana ambayo tunafanya kuelekea miaka 59 ya Mapinduzi, kwamba kwanza tushukuru kwamba Mwenyezi Mungu ametujalia na sisi ni miongoni ambao tumeyafikia miaka 59 ya Mapinduzi. Tumeshuhudia, tunajua kwamba kuna awamu kwa awamu serikali zinaendelea kuwajibika, lakini leo sisi tutazungumzia hapa ambapo tulipo, na kama kuna chochote ambacho tunakifahamu huko siku za nyuma vile vile tuweze kuzungumzia. Lakini pia naomba nitumie fursa hii kwanza kuwapongeza wadau mbalimbali ambao tunashirikiana nao katika kuhakikisha kwamba sekta ya kilimo inaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo nitakuwa mwenye fadhila kama sitowakumbuka hao. Tunazo mabenki mbalimbali ikiwemo NMB, CRDB, PBZ na benki nyingine zote, Islamic Bank na benki nyingine, na hata benki za kilimo nao kumekuwa ni wadau ambao tunashirikiana nao, lakini vile vile na mashirika mengine ikiwemo NGOs, lakini pamoja na mataifa ya nje ya kimataifa, kwa mfano FAO, World Bank, na vile vile Korea, pia UNDP na IFAD Nation, JICA na mashirika mengine kwa ujumla ambayo nitakuwa nimeyakumbuka ama nitakuwa nimeyasahau, lakini kwa ujumla ni mashirika ni mengi. Lakini vile vile kwa upande wa NGO ama sekta binafsi nyingine ambazo tunafanya nazo kazi, tuna Horticultural, Tanzania Horticultural ambayo wao tunasema kwamba ni taasisi ambayo inajulikana kwa jina la TAHA. Wamefanya kazi kubwa katika kilimo cha mboga mboga, lakini tuna mradi wa viungo, lakini vile vile tuna Community Forest ambao tunafanya nao kazi. Tuna jumuiya ambazo vile vile ambazo zinashughulika na kilimo hai, nao tunafanya nao kazi, Milele Foundation, lakini vile vile na mashirika mengine mbalimbali. Wote hawa kwa pamoja na wale ambao sijawataja, basi kwa ujumla itoshe kwamba wote tunathamini sana jitihada zao. Wamekuwa tukishirikiana kwa hali na mali katika kuona kwamba sekta ya kilimo inapiga hatua. Kwa hiyo baada ya utangulizi huo, naomba nitumie fursa hii kwamba kuelezea tu wasikilizaji wetu kwamba wizara yetu ya kilimo kwa ujumla kama inavyojulikana kwenye jina lake, Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji Maliasili, Mifugo na Umwagiliaji Maliasili na Mifugo, ambayo ina idara kama zisizopungua idara sita. Moja katika idara hizo kuna idara ya uendeshaji na utumishi, tuna idara ya mipango, sera na utafiti, tuna idara ya kilimo na uhakika wa chakula, lakini vile vile tuna idara ya misitu pamoja na idara ya maendeleo ya mifugo na idara ya umwagiliaji maji. Lakini vile vile tuna ofisi kuu kwa upande wa Pemba ambayo nayo ina jukumu la kusimamia shughuli zote za kilimo kwa upande wa Pemba. Kwa ujumla ni kwamba taasisi za wizara ni pamoja, pia tuna taasisi tatu ambazo tunasema ziko ndani ya wizara yetu, ambayo tuna wakala wa huduma za matrekta na zana za kilimo, lakini vile vile tuna taasisi ya utafiti wa kilimo ambayo tunajua kwa jina la ZARI, lakini vile vile tuna taasisi ya utafiti wa mifugo ambayo inajulikana kwa jina ZALIRI. Hizi ni miongoni mwa taasisi tatu ambao sekta ya kilimo kwa ujumla pia imejumuisha sekta ndogo za mazao, za mifugo na misitu, na endelea kuwa ni muhimili mkubwa kama vile tulivyozungumza wa uchumi wa Zanzibar, na inatoa mchango wa moja kwa moja, lakini vile vile katika moja kwa moja katika kujikimu na kimaisha inatoa mchango. Aidha, wizara kwa ujumla kwa sasa hivi tuna wafanyakazi ambao hawapungui 2563 ambao hao ina mjumuiko wanawake na wanaume. Lakini twende moja kwa moja kwenye lengo la wizara. Lengo letu kama wizara, kwanza naomba ifahamike kwa wasikilizaji pamoja na wananchi kwa ujumla kwamba lengo letu kubwa Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo ni kusimamia maendeleo ya sekta ya kilimo, umwagiliaji, maliasili na mifugo. Na vile vile tuna jukumu la kutoa miongozo kulingana na sera tulizokuwa nazo, lakini vile vile sheria na kanuni zinazoongoza na usimamizi wa sekta hizi, pamoja na kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira rafiki ama mazingira mazuri rafiki na wezeshi ili kuongeza ufanisi katika utekelezaji katika sekta kwa ujumla wake. Katika namna tunavyowajibika ni kwamba tuna tools ambazo zinatuongoza. Moja katika tools yetu kubwa ambayo tunaitumia, kwanza tunaangalia ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile tunaangalia malengo ambayo tuna malengo ya muda mrefu ambayo vile vile tunaangalia na maelekezo ya serikali, lakini kwa kuangalia pia na ahadi za Mheshimiwa Rais ni miongoni mwa mambo ambayo tunachukua kama ni tools zetu na mipango mingine ambayo tukaona miongozo mingine. Hayo ndio ambayo inatuguide katika kuyafanya ama kutekeleza majukumu yetu. Kwa jumla ni kwamba wizara yetu kwa kiasi fulani niseme imefanikiwa kwa kiasi kikubwa katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi katika ibara ya 145, lakini ibara ya 147 na ibara ya 151 kwa sekta ya kilimo na maliasili na mifugo kwa ujumla wake. Vile vile wizara yetu inatekeleza ahadi kama nilivyosema za Mheshimiwa Rais ambazo zimetokana na kampeni ambazo amezifanya wakati wa uchaguzi nani wakati wa kuelekea uchaguzi wa mwaka 2020, pamoja na kutekeleza mipango ya maendeleo kitaifa, lakini vile vile kikanda pamoja na kimataifa, kama vile tunavyojua kwamba kwenye sekta ndogo ya mazao kwa mwaka wa fedha 2020/21 sekta ya kilimo imechangia wastani wa asilimia 24.6 katika pato la taifa. Maana yake nini? Ni kwamba tukiwa tunaelekea miaka 59 ama tuko katika kusherehekea miaka 59 ya mapinduzi, maana yake ni kwamba tulikotoka tumetoka katika hatua ya mbali, lakini karne au kadri serikali awamu kwa awamu jitihada za serikali zimekuwa zikiendelea. Kwa hiyo kwa takriban katika kipindi hichi ambacho rais wetu Dr. Mwinyi ameongoza nchi katika kipindi hichi kuelekea miaka 59, tumefikia katika mwaka 2021 tumefikia katika wastani wa pato la taifa ambalo linatokana na kilimo, tumefikia wastani wa asilimia 24.6 kama ambavyo nimeelezea. Lakini vile vile serikali imeendelea na ujenzi wa miundombinu umwagiliaji ambapo umefikia kwa asilimia 98. Nikisema asilimia 98 ya utekelezaji, maana yake tumeangalia miradi yote ambayo tunaendelea kuitekeleza, ambayo hayo ni miongoni mwa ambayo imetajwa katika ilani, lakini kuelekea miaka 59 ya mapinduzi. Kwa hiyo tumejikuta kwamba tumeweza kutekeleza kwa kiwango hicho, na ni vizuri kwamba niweze kuyataja yale mabonde ambayo katika kilimo cha mpunga ambayo serikali imeweza kuyatekeleza. Moja ni katika bonde la Mlemele ambalo liko kisiwani Pemba katika maeneo ya Pujini. Pale tumefikia 100% utekelezaji wake, na sasa hivi tunasubiri msimu tuanze kazi za kilimo. Lakini vile vile katika bonde la Kinyasini na Cheju nako umekamilika kwa asilimia 100. Kwa hiyo mabonde haya matatu au skimu hizi za umwagiliaji ambazo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuelekea miaka hii 59 ya mapinduzi tayari tumeweza kuyajenga hayo, maana yake imetutoa tulikokuweko na imetufikisha katika hatua hii, na ni dhahiri kwamba katika hatua hii tunapokwenda kulima sasa katika msimu huu tunakwenda kuongeza uzalishaji wa kilimo cha mpunga hapa nchini, na kwa sababu ni chakula ambacho kila mmoja wetu kwa Zanzibar anakihitaji kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuelekea miaka 59 iko kwenye position hiyo katika mabonde haya matatu. Lakini vile vile katika ugawaji wa konde pia umefanyika kwa mabonde yote ambayo tayari yamekamilika, na nataka nitoe taarifa tu kwamba kupitia kipindi hichi kuelekea miaka 59 ya mapinduzi, jumla ya wakulima 3896 watafaidika au wamenufaika kupata konde katika mabonde haya ambayo nimeyataja.
Ndipo bado hazijagawiwa tayari.
Tayari tumesha gawanya tayari.
Gawa. Aha, sawa.
Wakulima wanachosubiri katika mabonde haya ya umwagiliaji ni kwenda kuona kwamba sasa tunaanza harakati za kilimo ili msimu huu ukianza, tunaamini kwamba mabonde haya yote kwa mwaka huu yataweza kulimwa kilimo cha mpunga hapa nchini. Lakini vile vile tuna ujenzi wa mahala mawili ambayo tayari mahala mawili ya kuhifadhia chakula. Kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi tulielekezwa na ilani tujenge mahala matatu. Tukiwa leo tunaelekea miaka 59 ya mapinduzi, na kiwa pia tunaendelea na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, tayari tumeweza kujenga mahala mawili kwa maana Unguja na Pemba. Kwa upande wa Unguja takriban hala letu hili limekamilika kwa 100%. Linalohitaji sasa hivi ni kufanyiwa kazi tu zile ambazo zilikusudiwa. Lakini kwa upande wa Pemba sasa hivi hala letu hili limejengwa maeneo ya kule Dodiani, maeneo ya Ole, ambako pia tuna skimu ya umwagiliaji ama eneo ambalo tunatumia katika kuzalisha mbegu. Kwa hiyo hapa napo tumejenga hala hilo ambalo lilo katika maeneo hayo limefikia ujenzi wake umefikia 82%. Kwa eneo ile hala ambalo tumefikia 100% liko maeneo ya Kizimbani pale Unguja.
Huu ni utekelezaji ambao umefanyika kuelekea miaka 59 ya Mapinduzi matukufu ya Zanzibar ambao ndio ametukomboa. Tayari tuna uhakika wa kuwa na mahala ya kuhifadhia nafaka ambayo tutazalisha hapa nchini. Baadaye nitawaambia wananchi na wakulima na wengine wote ambao wanatusikiliza nini tukifanye katika eneo hili. Lakini vile vile katika ujenzi, katika vile vile tumeshuhudia ongezeko la uzalishaji wa mazao ya chakula kutoka mwaka 2021 na kuelekea 2022, ikiwemo kilimo cha mihogo kutoka tani 1558,464.7 kwa mwaka 2020 hadi kufikia tani 181.668 mwaka 2000. Hii ni ongezeko la wastani wa tani 23,000. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba tuna ongezeko pia kwenye viazi vikuu, lakini vile vile katika mazao uzalishaji wa kilimo cha mboga mboga nacho kwa ujumla tumeweza kuzalisha kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo tukisema mboga mboga vile vile pia tutakuwa pia na tutagusia pia na matunda, na kwa ujumla wake ni kwamba nayo tumeendelea kuongeza uzalishaji. Nisingependa kutaja tani nani takwimu moja baada ya nyingine, lakini taswira ionekane kwamba tumetoka katika hatua hiyo. Maana yake kadri tunavyoendelea miaka hadi miaka ni kwamba tayari tunakwenda kuongeza ufanisi hasa kuelekea miaka hii 59 ya Mapinduzi. Kwa hiyo jumla ya tani 46,929 za mazao ya chakula na mboga mboga tayari zimezalishwa ama zimezalishwa, ni kwamba tumeongeza. Lakini vile vile miche tumeweza kugawanya miche ama kuzalisha miche ya mazao ikiwemo mipapai, miembe, minazi, miparachichi na michungwa, mitofali, mishokishoki na aina ya miti ya bustani na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo katika vitalu vyetu vya Unguja na Pemba, hii jitihada hizi tumezifanya kuelekea miaka 59. Haya ni miongoni ambayo tunaweza kujivunia. Lakini vile vile kwa ujumla ni kwamba wizara inaendelea kuandaa. Tumeona katika miaka hii 59 ya Mapinduzi, kwa kipindi hichi cha Dr. Hussein Ali Mwinyi tumeweza kumudu kufanya maonyesho katika sehemu zote ama visiwa vyetu vyote viwili, kwa maana Unguja na Pemba. Unguja tumefanya maeneo ya Kizimbani, lakini vile vile kwa Pemba siku ya chakula imefanyika kule kisiwani Pemba. Wengine wanaweza kauliza kwamba haya ni mafanikio. Tunaweza tukasema kwamba kuelekea miaka 59 haya ni mafanikio makubwa, kwa sababu kama tunavyoona wenzetu Tanzania bara wameweza kupiga hatua kubwa kwa kupitia maonyesho mbalimbali ambao wanafanya. Maana yake ni kwamba mnapofanya maonyesho mnafanya display ama mnafanya platform ya kuweza kuonesha shughuli mnazozifanya kama serikali, wananchi waweze kuona fursa mbalimbali. Na tunachoshukuru katika maonyesho yote, mwitikio wa wananchi ulikuwa ni mkubwa, na maana yake ni kwamba pale wameweza kujipatia fursa mbalimbali za kuweza kujionea nini ambacho kinafanyika na nini hasa uzalishaji wetu unavyoendelea katika nchi yetu kuelekea miaka hii 59 ya Mapinduzi. Kwa hiyo kwa ujumla nataka niseme tu kwamba maonyesho haya yataendelea kufanyika kadri kila mwaka ili kuona kwamba wananchi wanaendelea kupata fursa katika masuala mazima ya kuweza kuona bidhaa zinazozalishwa, lakini vile vile na namna kuona fursa za kilimo ambavyo zinaweza kupatikana na mazao mbalimbali ambayo yanazalishwa hapa nchini. Kwa hiyo hayo ni miongoni mwa mafanikio. Lakini vile vile wizara inaendelea na kutoa mafunzo kwa wadau mbalimbali kupitia vyombo mbalimbali. Lakini ni kwamba katika ujumla, kwa jumla yake sasa hivi Zanzibar tumeweza kuona kwamba miaka hii sasa tulipofikia tumepiga hatua kwa kiwango kikubwa. Maana yake nikisema hivyo, kuna mazao hapa Zanzibar ambayo tulikuwa hatukuizalisha kwa kiwango kikubwa licha ya kwamba alikuwa anafanya vizuri, lakini sasa hivi tumeona kwenye masoko yetu kwamba sasa hivi kwa mfano Zanzibar tikiti kwa sasa hivi tumepunguza kiwango cha uagiziaji wa matikiti kuingiza hapa nchini. Lakini vile vile kuna mazao kama tulivyozungumza, kilimo cha mboga mboga na mazao mengine. Maparachichi sasa hivi Zanzibar licha ya kwamba hatujafikia kiwango kikubwa, lakini inaendelea kupatikana. Lakini vile vile mapapai, miaka kabla ya huko zamani mapapai ilikuwa halimu kibiashara, lakini sasa hivi tunaona kwa namna gani vile vile papai ambavyo imezalishwa. Kwa hiyo haya yote ni kwamba tunaonesha kwamba taaluma imeweza kupatikana kwa wakulima wetu Na nyingi na teknolojia ambazo nyingi ambazo sijazitaja, lakini kwenye maonesho yetu kila mmoja nitakavyokuwa nikisema anaweza kushuhudia, kwa sababu hata cabbage kwa visiwa vya Zanzibar linaweza kusurvive, na tayari katika maonesho yetu tuliweza kudisplay kuonesha shughuli zote ambazo au mazao yote ambayo tunaweza kuyazalisha na yakaweza kufanya vizuri yakamsaidia mkulima wa Zanzibar. Lakini vile vile tumeangalia sasa hivi hata kilimo cha pilipili kwa Zanzibar sasa hivi tayari tumeshaanza kuona kwamba nayo ni zao ambalo linaweza likawa ni zao tunaenda nalo taratibu, linaweza likawa zao la biashara kwa siku za mbeleni. Na takriban kwa kipindi hichi tayari tumeanza kushuhudia mauzo ya kilimo cha pilipili ambacho tumeshirikiana na wenzetu wa TAHA ambayo ni taasisi ambayo inashughulika na mazao ya kilimo cha mboga mboga. Kwa hiyo tumeona tayari kumepatikana mafanikio katika eneo hilo. Lakini vile vile tukiangalia katika sekta ndogo ya maliasili kuelekea miaka hiyo ambayo tunazungumzia, jumla ya watalii 18,808 ambayo waliweza kuingia, walitembelea katika hifadhi zetu za Jozani na Huba ya Chwaka, lakini vile vile Kiwengwa, Pongwe, Masingini na Ngezi Vumawimbi, ambapo waliingiza nchini jumla ya shilingi milioni Tanzania shilingi milioni 336, kwa maana milioni 336,620,300. Lakini vile vile kwa fedha za Kimarekani kwa madola waliweza tuingizia dola 25,217. Hii ni viingilio vya kuzitembelea hifadhi zetu. Maana yake tukiangalia huko miaka ya nyuma hatukuweza kupata fedha hizi. Kwa hiyo haya pia ni miongoni mwa mafanikio kwamba Wizara ya Kilimo imeweza kuimarisha sekta ya misitu kwa ujumla wake, ama hifadhi zetu za misitu ambazo sasa zinaendelea nayo kutoa mchango kwenye pato la nchi kwa kuwa na vivutio, na ukiambiwa kwamba wageni wameenda kutembelea, maana yake ni kwamba tumeongeza ufanisi katika kuona vile vivutio mbalimbali ikiwemo wanyama adimu ambao maeneo mengi duniani hawako. Kwa hiyo kama tunavyoona, Wizara ya Kilimo kupitia sekta mbalimbali ama imeweza kubeba hata sekta nyingine. Kwa hiyo watalii kama nilivyosema, idadi waliweza kutembelea, lakini vile vile serikali ikaweza kujipatia kipato kwa viingilio mbalimbali. Na eneo hili tutaendelea kuimarisha itakapofikia umri na ni muda ule wa ambao ilani yetu tutakwenda kuona huko mbele, tutaweza kuona ni mafanikio gani mbeleni tunaweza kwenda kuyashuhudia. Lakini vile vile wizara yetu kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo pia tumepokea vifaa mbalimbali kwa wafugaji wa nyuki kwa Unguja na Pemba kuongeza uzalishaji wa asali. Ndugu mtangazaji, nataka nikueleze kwa sasa kwa Zanzibar asali, kipindi zamani tulikuwa tunafua asali ama tunavuna asali, lakini mbinu zilizotumika wakati ule hazikuwa ni mbinu ambazo zilikuwa ni rafiki. Kubwa zaidi tulishuhudia kwa miaka hayo wananchi walikuwa wakifua asali kwa kutumia moto, na mwisho wa siku wakaua asali yenyewe nani, wakaua nyuki wenyewe, lakini vile vile na misitu wakiwa yanaendelea kuripotiwa kuchoma moto, na mwisho wa siku hata asali iliyokizalishwa haikuwa na ubora zaidi, ilikuwa inajaliwa na uchafu ama contamination, lakini vile vile na harufu ya moshi kutokana na moto. Sasa kuelekea miaka 58, tukiwa tuko miaka 59 ya mapinduzi, serikali imeweza kusaidia kutoa mafunzo na kupata taaluma kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kuwapatia wakulima wetu na wazalishaji wetu wa asali ili kuona kwamba wanavuna, wanafuga, lakini vile vile wanavuna asali kwa kutumia teknolojia za kisasa. Na mizinga sasa, zamani nyuki ilikuwa ikijiotea yenyewe tu inapopenda yenyewe na hakukuwa na uangalizi wowote. Kwa sasa hivi kama nilivyosema, sasa hivi tayari serikali kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo imeweza kugawanya mizinga ya nyuki. Kwa ujumla ni kwamba kwa sasa hivi tumeweza kutoa katika mizinga ya nyuki kwa Unguja na Pemba, ambayo kwa jumla kwamba kilo 400 za asali kwa Unguja na Pemba zimeweza kuzalishwa na imepata, na kwa kweli inaonekana kwamba Kwa mujibu wa vigezo tulivyokuwa navyo ama vilivyofanyika kimataifa, asali ya Zanzibar inaonekana ni organic, kwa maana ni pure, haina chemical asali yetu ya Zanzibar. Maana yake ni kwamba pamoja na jitihada hizo ambazo zinafanyika za serikali, lakini na jitihada za wananchi wakizifanya vizuri, itakwenda kutuongezea uzalishaji mkubwa katika kuona kwamba tunaongeza pato la mwananchi mmoja mmoja, lakini na la serikali kwa ujumla wake. Na kwa tunachoshukuru kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwa sasa, zamani hatukuwa na vituo vya kuchakata asali. Serikali sasa, naomba nitoe taarifa, imejenga vituo vya kuchakata asali kwa kuitia thamani asali na kuweza kwamba sasa tunatoa fursa kwamba wananchi watakapozalisha wana uhakika wa kwamba asali yao itapata nani ubora wa hali ya juu na itakuwa inalindwa viwango vyake kama ambavyo imetegemewa, kama vile nchi nyingine ambavyo wanafanya. Haya ni mafanikio. Lakini kwa ujumla Wizara ya Kilimo sasa hivi imefanya mashirikiano kwa maana MOU na taasisi za Root and Shoot katika mwezi wa Disemba kwa lengo la kuendeleza na kuhifadhi misitu ya Jambiani, Muyuni. Kwa hiyo hizi mio ni jitihada kwamba sasa hivi wadau mbalimbali wameweza kushajika kuja Zanzibar kutaka kuingia makubaliano na serikali katika kuendeleza sekta ya misitu ama hifadhi za misitu. Maana yake ni kwamba sasa hivi wananchi na sisi tunapaswa tuwe mstari wa mbele. Na jitihada kama hizo, hivi karibuni nadhani tarehe 3 kutakuwa na tukio moja kubwa sana Jozani ambalo tunaenda kulifanya, tukiwa halijawahi kutokea, kwamba hifadhi yetu sasa inaenda kupewa thamani, kutangazwa zaidi kimataifa, kuweza kujulikana. Maana yake ile Royal Tour ambazo zimefanywa na viongozi wetu nayo itaenda kuongeza brand ya kuona kwamba inaendelea kutangaza fursa mbalimbali hifadhi zetu. Kwa jitihada kama hizi ni za kupigiwa mfano, na Wizara ya Kilimo tumejitahidi katika kufanya kazi hii kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Lakini vile vile kwenye mifugo, nikizungumza kwenye mifugo nako tumeona jitihada za ongezeko la uzalishaji wa bidhaa zitokanazo na mifugo ikiwemo kuku na maziwa yanaendelea, lakini vile vile jitihada za kuwasaidia wakulima ama wafugaji wetu kwa nyanja tofauti tofauti zinaendelea. Tunayo mashirikiano na taasisi mbalimbali ambazo sasa hivi wameweza kujitokeza katika kuona kwamba tunashirikiana nao katika kuendeleza sekta ya ufugaji. Wako wa ndani lakini pia wako na wa nje. Kwa hiyo kama ambavyo umesikia hivi karibuni tayari katika maeneo ya Pangeni, ambayo eneo hili lilikuwa ni eneo ambayo serikali ililitenga kwa ajili ya ufugaji. Eneo hili sasa hivi tumeshapata wawekezaji katika eneo hili, kwa sasa tunaenda kuliendeleza zaidi. Kwa hiyo kwa kipindi chote hatukupata wawekezaji, lakini kutokana na miongozo iliyokuwepo na serikali namna inavyofanya kazi vizuri zaidi, tumeweza kufikia sasa watu wamekuwa na imani na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na wameendelea kuiunga mkono katika jitihada mbalimbali kwa sekta za ufugaji. Kwa hiyo tunao wadau mbalimbali. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa jitihada. Lakini vile vile suala la kutoa huduma za tiba za mifugo zinaendelea. Lakini sambamba na hilo, kwa zamani tulivyokuwa tukishuhudia, kwa mfano mifugo kama mbwa ni mifugo ambayo iliachwa holela na ilikuwa ikizingatiwa. Kwa wakati wa sasa tukafikia wakati kipindi sasa kukawa na matukio mbalimbali ya magonjwa ya kichaa cha mbwa na hatimaye kukawa na tishio miaka ya hapo siku za nyuma au miaka ya nyuma na ikapelekea sasa nchi tunaona kwamba tunaenda kuwa hatarini kwa tishio la ugonjwa wa kichaa cha mbwa. Lakini serikali kwa jitihada mbalimbali ambazo zinaendelea kufanyika kutoka miaka kuanzia awamu ya 7 na awamu tunayoendelea nayo sasa hivi ni kwamba tuna program maalum ya kuhakikisha kila mwaka tunaenda kuwachanja mbwa wote ambao ni domestic animal, ambao ni mbwa ambao wanafugwa, kuwapatia chanjo. Na hizi chanjo kwa kawaida Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inazitoa bure kwa wananchi ambao wanafuga ama mifugo hii ya mbwa. Hii inasaidia katika kuepusha, hatuwezi tukasema tusiwe na mbwa. Mbwa anatusaidia katika mapambano au katika masuala ya ulinzi kwa ujumla wake, na wana faida kubwa.
Ya ulinzi.
Sasa tunachokuwa na mara nyingi tunakiongoza kama si serikali ni kuhakikisha kwamba tunatoa taaluma kwa wakulima ama wafugaji, kuhakikisha kwamba mbwa wanawapatia huduma na vile vile wakielewa kwamba ni haki miongoni mwa haki za wanyama. Kwa hiyo kwa jumla ni kwamba eneo hili sasa serikali miaka hii inafanya jitihada hizo, na ifahamike hivi karibuni tumefanya chanjo na tunaendelea kila mwaka na chanjo zinapatikana bure pasina malipo yoyote. Haya ni miongoni mwa mafanikio. Kwa hiyo na tunafanya Unguja na Pemba. Lakini vile vile wafugaji 6984 waliweza kutembelewa na kupatiwa ushauri wa ufugaji bora wa kisasa. Haya ni mafanikio. Hatukuwa na idadi hii kwa kiwango hicho kwa siku za nyuma. Kwa hiyo maana yake ni kwamba jitihada zetu ni kubwa, tukiwa tumewatembelea na wale ambao tumefanya platform katika zile food day pamoja na zile siku nyingine ambazo ni siku za nane nane. Maana yake hii pia inaunganisha kupata idadi kubwa ambayo wakulima wetu tunaenda kuwafikia. Lakini wanafunzi wanapata shule, skuli za nani, wanafunzi wa shule mbalimbali na skuli za maandalizi pia kwa ujumla wake wamekuwa wakipata nafasi, wakipata taaluma kupitia maeneo yetu ya hifadhi, lakini vile vile wanapokuwa wanatembelea kuna taaluma inapatiwa. Na kwa bahati nzuri serikali katika kipindi hichi imeweza kutoa angalau unafuu wa shule ama wanafunzi wanaotembelea katika hifadhi zetu kuwa tozo ambazo zinafanywa kwa kiwango kidogo, na wakati mwingine hata tunawasamehe bure katika kuenda kuona kutembelea hifadhi zetu. Maana yake nini? Serikali imetaka kwamba kuona ni namna gani wananchi wanafahamu fursa walizokuwa nazo, lakini wanafunzi wetu waweze kujenga utamaduni wa kupenda kujua shughuli za kilimo, lakini vile vile kujiengeji na wao wajitayarishe kisaikolojia kuwa wazalishaji au miongoni mwa watu ambao watapenda katika suala zima la kufanya shughuli za kilimo kwa ujumla wake. Ndugu mtangazaji, hapo zamani ukimwambia mtu kwamba yeye anasoma aje awe bwana shamba au bibi shamba, hakuwa willing. Kila mmoja alitamani kufanya kazi benki, kufanya kazi nyingine askari na kazi nyingine za maofisini zaidi. Lakini ukimwambia mtu aende kwenye kilimo, alikuwa anaona kama labda anapoteza muda wake. Lakini ninachotaka kusema kwa sasa hali imebadilika. Mwamko wa wananchi umekuwa kwa kiwango kikubwa umefikia wa mafanikio. Kwa hiyo sasa hivi hata wanafunzi wanaposoma, ukiwauliza nani anataka kuwa bwana shamba ama bibi shamba ama afisa mifugo, kwa vyovyote vile, basi yuko tayari kuona kwamba sekta ya kilimo ni sekta ambayo inaweza ikampa ajira, ama ile ya moja kwa moja kwenda serikalini, lakini hata kama hajaingia serikalini anaweza kujiajiri. Maana yake taaluma yake, taaluma tunayotoa kama Wizara ya Kilimo kupitia vyuo ambavyo tuko navyo nchini, kwa hiyo inatosha kuweza kumsaidia mkulima ama mwananchi ama msomaji kuweza kujiajiri pasina kutegemea serikali kumwajiri. Kubwa zaidi atakuja na ajenda ama atakuja na issue kwamba capital, kwa maana mitaji.
Mitaji.
Hii ni jambo ambalo sio Zanzibar pekee, hata duniani kote kila mmoja anazungumza mitaji. Lakini serikali kwenye swala la mitaji tumeweza kuona, hatuwezi kuzungumza Wizara ya Kilimo pasina kugusa na taasisi nyingine. Serikali imeweza kutoa mikopo kupitia taasisi za uwezeshaji. Mikopo hiyo ni kwamba hata watu ambao wanajishughulisha na shughuli za kilimo, ni eneo ambalo imani yangu ni kwamba wanapoomba wanafaidika kupata hiyo mikopo.
Sawa, Mheshimiwa, bila shaka mengi umeweza kueleza katika utekelezaji wa wizara hii, kwa maana kwamba kama tulivyosema hii ni wizara mama, ina masuala mengi sana ndani yake ikiwa imebeba, na hayo ni katika utekelezaji tu wa wizara hii kwa ujumla. Mtazamaji wa ZBC, unao nafasi pia kuweza kutuma ujumbe mfupi wa maandishi, kwa maana kwamba unaweza pia ukachangia hapa, na kama utakuwa na swali, una ushauri, unaweza ukauliza hususan kwa wizara hii ya kilimo, lakini pia Umwagiliaji pamoja na Maliasili na Mifugo. Bila shaka mengi ndani yake yapo hapa, unaweza ukachukua nafasi hiyo kwa ajili ya kutuma ujumbe mfupi maandishi. Nijaribu kuangalia ujumbe mfupi, tayari watazamaji wetu wanaendelea pia hivi sasa kutufuatilia. Mmoja hapa anasema anaitwa Nadhir akiwa Kilima Hewa, anasema hongera sana Mheshimiwa Waziri kwa kueleza mikakati ya serikali katika kuleta mafanikio ya Zanzibar. Anasema heko serikali na wizara kwa mikakati mizuri ambayo wizara imeeleza hapo. Tukushukuru sana. Bakari Israel kutoka kwa Mchina anasema pia nampongeza waziri kwa kutuelezea mambo mengi sana ya wizara ambayo yameleta maendeleo kwa ujumla wake. Asante sana. Mwingine hapa anasema Wizara ya Kilimo, endeleeni kuhakikisha tuna matumaini kwamba nyinyi ndiyo wizara inayoshughulikia mambo mengi katika Zanzibar. Tukushukuru pia. Mmoja hapa anasema anaitwa Saidi akiwa maeneo ya kwa Mchina. Yeye anasema Mheshimiwa Waziri, kwa nini wakulima wamekuwa wakilalamika swala zima la kukosa kwa mboleo? Je, wizara inachukua hatua gani kuona kwamba mbolea zinafika na kilimo chao kinakuwa ni cha kisasa ambacho kinaendana na wakati pia? Hili likoje Mheshimiwa Waziri?
Kwanza kwa ujumla mimi napata faraja na napata nguvu sana kusikia kwamba wasikilizaji wetu ama wananchi wetu wameendelea kutuelewa kwamba Wizara ya Kilimo sisi ndio tunaobeba uchumi wa nchi hii, na vyovyote vile tukikosa kuwajibika vizuri, maana yake ni kwamba sote kwa pamoja tunaenda kwamba kuiletea nchi, maana kuikaribisha ama kuweka katika mazingira hatarishi ya kuweka katika karibu na balaa la njaa. Lakini kwa ujumla nataka niseme tu kwamba pongezi hizo tumezichukua, na nataka nikuhakikishieni na kuahidi ndugu wasikilizaji kwamba wizara tutaendelea kushirikiana nao, lakini vile vile na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba yale yote ambayo Mheshimiwa Rais ameahidi na ameamini kwamba yanaweza yakawasaidia wananchi, naomba waendelee wananchi kuwa na matumaini kwamba serikali yao itaendelea kufanya. Lakini swala la pembejeo ni kwamba kweli wananchi wamelalamika, lakini naomba niseme tu kwamba kipindi ambacho tumetoka mwaka 2020-2021 serikali ilinunua mbolea ama ilinunua pembejeo zote kwa ujumla za kilimo takribani kwa njia takriban tuseme kwamba karibu ya bure. Lakini kama tunavyofahamu ndugu wananchi na wasikilizaji, tukubali kwamba Zanzibar nayo ni miongoni mwa dunia au ni sehemu ya dunia. Kwa hiyo yaliyotokea kwa wenzetu duniani na Zanzibar na sisi yalituathiri, lakini pia na sisi tuliathirika na yaliyotokea. Tutakumbuka kwamba tumetoka kipindi kigumu sana, kwamba tulikuwa na COVID-19 ilitupeleka sana, na kwa hiyo sio mbolea tu ama sio pembejeo tu, kuna mambo mengi tuliyakatisha kwa kipindi kile. Lakini vile vile tukiangalia tukawa tunaendelea na ishu ya vita vya Ukraine na Russia, ongezeko la mafuta au bei ya mafuta kulipelekea bidhaa mbalimbali duniani kupanda kwa bei, yani mfumuko wa bei ukawa mkubwa. Na sisi kama serikali, jukumu la hiyo pembejeo ambayo tunahitaji ipatikane hapa nchini, kwa bahati hakuna moja ambayo tunazalisha hapa nchini, ni lazima tuende tukanunue zinakotengenezwa ama zinakozalishwa. Kwa hiyo kwa ujumla, kwa kipindi hichi cha karibuni serikali iliweza kukatisha pamoja na sababu mbalimbali, lakini naomba niwape matumaini wananchi wenzangu na wananchi wenzetu kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia rais wetu tumeshapokea maelekezo kwamba tulikabili swala hili la utafutaji wa pembejeo kwa wakulima waweze kuendeleza kilimo cha mpunga na vilimo vingine. Na ni ushuhuda kwamba tutakapokuwa tumekosa kupata pembejeo na kwa bei rafiki na nafuu kwa wakulima wetu, hayo maeneo ambayo nimeyataja tutashindwa kwenda kuzalisha kama vile ambavyo tumetegemea. Lakini serikali kupitia Mheshimiwa Rais ametupa maelekezo, na maelekezo hayo tunaendelea kuyafanyia kazi. Moja ni kusema ni kupeleka mahitaji yetu, na tayari kwa sasa tumeshafanya hivyo. Lakini vile vile kama tunavyokumbuka, kwa upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna ruzuku pale ambayo takriban mfuko mmoja wa mbolea unauzwa takriban 140,000. Kwa hiyo kwa upande wa Tanzania bara serikali imetoa nusu ya bei, serikali imeweza kutoa, imeweza kuharamia wakulima. Kwa hiyo katika eneo hilo na sisi tumefanya, kwa sababu Zanzibar ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tumefanya mazungumzo na wenzetu kwa ushirikiano mwema na ujirani mwema. Tumefanya mazungumzo kwamba kuona kwamba mgao ule wa mbolea na sisi Zanzibar tunaendelea kufaidika nao ili kusudi tuwasaidie wakulima wetu na kwa bei ile ile ya ruzuku. Kwa hiyo jitihada hizo tunaendelea nazo. Wakulima wetu naomba waendelee kuwa na imani na serikali yao, na tunachoamini serikali inaamini pasina kuwa na uzalishaji ulio imara na ulio ambao ni wa uhakika katika sekta ya kilimo, hususan katika kilimo cha mpunga, fedha hizo nyingi za serikali ambazo zimewekwa ama zimewekezwa hazitoweza kwenda kuzaa mafanikio.
Sawa. Mheshimiwa Waziri, katika hilo pia tukiangalia sekta ya kwenye wafugaji huku, tuangalie kwenye wafugaji. Unakuta kwamba kuna wafugaji wetu wanafuga, mfano wafugaji wa kuku, unakuta kwamba soko letu la ndani lipo, lakini wakati mwingine bidhaa hii ya kuku inaagizwa kutoka nje. Sijui serikali nayo inaweka mpango gani mkakati kuona kwamba uzalishaji huu unaongezeka na soko la ndani linakuwa linatosha peke yake na kutoagiza pengine soko la nje.
Ndugu mtangazaji, mimi niendelee kukushukuru kwamba nikubaliane na ambacho umekisema kwamba Zanzibar soko la kuku ama la mahitaji ya bidhaa za kuku lipo la kutosha. Lakini vile vile ni kwamba wazalishaji wetu tunao wa Zanzibar, lakini vile vile hawawezi moja kwa moja kwamba tunaenda moja kwa moja na sisi tunatoa vibali ama tunaruhusu uingizaji wa bidhaa za kuku kutoka nje ya nchi na kuku wenyewe. Ni sahihi kabisa. Inawezekana watu wakafikiria hivyo. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba katika biashara huria tunaangalia mambo mengi. Tunaangalia na price ama cost ya hizo bidhaa zenyewe. Na kwa ujumla ni kwamba kwa kiwango kikubwa gharama za uzalishaji wa kuku hapa nchini umekuwa ni mkubwa. Yaani inakuwa gharama ni nyingi, ni kubwa ukilinganisha na kuku wanaoagizwa nje ya nchi.
Nje.
Ni kwa nini? Moja, kwamba pembejeo ambazo wanazitumia ama wanazihitaji wafugaji wetu kwa kuweza kuongeza ufanisi wa uzalishaji, maanake bei yake iko juu sana. Lakini vile vile ukiangalia uwezo wa wakulima wetu ambao wafugaji wetu bado ni wa kiwango kidogo, ambao hauwezi kushindana ama kuingia katika competition na wale wanaoingiza kutoka nje ya nchi. Maana yake nini? Ni kwamba bado vifaranga ama bidhaa zinazotoka nje ya nchi bado zinakuwa na bei nafuu sana ukilinganisha na zinazozalishwa hapa nchini. Na hii ni kwa sababu kila kitu sisi tumekuwa tukiagizia kutoka nje ya nchi. Sasa nchi ambayo kunazalishwa kuku, kwa hiyo katika uzalishaji na uhitaji tunaangalia nini ambacho kifanyike. Kwa wakati wa sasa tumelazimika kwamba tuendelee kutoa vibali, lakini tukiwa tunaendelea kutoa vibali vya kuingiza kuku ama hizo bidhaa za kuku ili wananchi waendelee kufaidika na kupata hizo huduma wanazotaka kwenye biashara zao na mambo mengine. Lakini serikali hatutoendelea na kuendeleza kwamba si kazi yetu ni kuwapa vibali waingize waje waendelee kuwaumiza wananchi wetu.
Watu wa ndani.
Mikakati yetu kama serikali kupitia Wizara ya Kilimo tumeamua kwa sasa, tumeshaanza mazungumzo. Jambo la kwanza tunafanya tathmini ya kujiridhisha kwamba uwezo wa wazalishaji wetu kwa kuku hapa Zanzibar ama kwa bidhaa zitokanazo na kuku uko kwa kiwango gani huwa ndani. Halafu tutizame na mahitaji ya Zanzibar kwa ujumla katika kipindi hichi tuweze kujua, na hatimaye tutakapokuwa tukitoa vibali Tutaweza kuona kwamba kwa namna gani tuweze kuruhusu vibali ama kuingiza hizo bidhaa kutokana na kile kiwango ambacho kinahitajika. Lakini sambamba na hilo, tunaenda kufanya mazungumzo kwamba tunaendelea kufanya mazungumzo kuona kwamba sasa wale ambao wanazalisha ama wanaleta hizi bidhaa ama pembejeo za wafugaji kusapoti katika ufugaji, basi na wao tumeshatafuta wawekezaji wakubwa ili kusudi waje wazalishe hapa hapa nchini, ili kusudi watakapozalisha hapa nchini gharama zitapungua, kwa sababu kule kutakuwa na kodi na mambo mengine. Wanapozalisha hapa nchini watapata kuwa nafuu. Wakipata kuwa nafuu, maana yake na wao wataweza kucompete na wale bidhaa ama bidhaa za kuku zinazotoka nje ya nchi. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba na jitihada na hizo za kuomba katika shamba la Pangeni kama nilivyozungumza na kule Kwambani, tayari tumepata wawekezaji ambao na wao moja katika sharti lao, hao ni miongoni ambao wanafanya biashara ya kuagiza hizo bidhaa za kuku kutoka nje ya nchi kuingiza hapa kuku ambao tayari wako frozen. Kwa hiyo moja katika sharti ambayo tumewapa, watafute maeneo kama wanataka kufanya hizo kazi za kuuza hizo bidhaa zinazotokana na kuku. Na tumeshawapatia maeneo na sasa wanaendelea na kuwekeza ama ujenzi wa kuhakikisha kwamba wanazalisha hapa hapa. Lakini vile vile kuna kampuni nyingine, kwa mfano kwa pale Tanzania Bara, mimi nimefanya ziara kwenda Tanzania Bara kuzungumza na makampuni ambao wanazalisha chakula kwa wingi. Kwa mfano sasa hivi pale ukienda Saateni tayari kuna kampuni moja ambao inajulikana kwa jina la Animal Care. Hawa wanazalisha vyakula vyote vya mifugo, vya ng'ombe na hata katika siji zote za mifugo. Kwa hiyo wale ni miongoni mwa ambao tuliwatembelea na tukawaomba waje wekeze Zanzibar, na wameshafika. Duka ukitoka tu pale Saateni katika pale sijui wanaita jua kali sijui na kuotaje sijajua, mbele kidogo pale opposite kushoto ukielekea Maruhubi. Kwa hiyo unakuta pale tayari wanaingiza chakula kwa balki, kwa maana kwa kiwango kikubwa, kwa sababu wazalishaji ni wao wenyewe. Baadaye wanauzia wakulima wetu angalau kwa bei angalau kidogo nafuu.
Sawa, Mheshimiwa Waziri, katika eneo sawa, kwenye eneo hilo bila shaka tunaamini kwamba kuna mafanikio yatapatikana kwa wananchi wetu, hasa katika ukizingatia kwamba ni miongoni mwa matunda ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar.
Hizo ni jitihada za wizara.
Kidogo tugusie katika eneo la kilimo cha vanila. Huku tumeshuhudia hivi karibuni kilimo cha vanila, huku kuna wawekezaji wanakuja kuwekeza. Pengine kilimo cha vanila hali ikoje katika uwekezaji huu?
Kwa ujumla ni kwamba uwekezaji wa kilimo cha vanila, sisi kama wizara tumeshirikiana na serikali kwamba tumeshapokea wawekezaji wawili wa kilimo cha vanila na mmoja tayari tumeshampatia eneo na ameshaanza uzalishaji. Kwa ujumla ni kwamba katika eneo la Bungi pale sasa hivi kilimo cha vanila
Kama picha inavyoonyesha hiyo.
kimeanza kama tunavyoona kwenye picha, na takriban niseme tu kwamba kilimo hichi tunavyopata taarifa duniani ni kilimo ambacho kina thamani katika mazao. Wanasema wataalamu kwamba ni zao la pili ambao ni spice ambao ya pili duniani, ambayo ukiachana sijui za France sijui na vitu vingine, ambayo ina thamani kubwa. Kwa hiyo unapo engage katika kilimo hichi, maana yake unaenda kubusi uchumi wa nchi. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba kilimo kile tayari mwekezaji ameendeleza, na kwa kweli hatua ni kama inavyoonekana na kinafanya vizuri, na kwa bahati hivi karibuni tunaweza kushuhudia mafanikio makubwa zaidi. Na moja katika mafanikio ambayo tumeyaona sasa hivi, serikali sasa hivi kupitia kuja kuangalia kilimo kile pale ambacho mwekezaji tumempatia eneo, wanatoka watu mbalimbali kuja kutembelea maeneo yale pale. Wanapokuja kutembelea, maana yake huo ni utalii mwingine wa ndani wa spice katika kilimo cha vanila. Kwa hiyo Zanzibar ni eneo ambalo kiutaalamu inaonyesha kwamba ardhi yetu inakubali sana kilimo cha vanila. Na huyu mwekezaji ambaye tayari ameanza, moja katika jambo ambalo tumemshauri kama serikali kwamba wale wakulima wetu wadogo wadogo ambao na wao wameanzisha kulima kilimo cha vanila, ifike wakati sasa tuingie katika kuweko na contract farming, kwa maana kilimo cha mikataba. Maanake yeye huyu atakuwa anafahamika na soko la duniani huko. Wale wakwetu wadogo wadogo ambao wanahangaika kutafuta soko, wao hawezi kutambulika huko, kwa sababu soko haliwezi likaja kwa kilimo cha ploti ya nusu eka ama robo eka. Lakini yeye kwa eneo lile pale, eneo ni kubwa. Kwa hiyo wale wakulima wetu waweze kujiengage na yeye baadaye kwa kupitia yeye, basi kuweko na angalau nafasi ya kuweza kuingiza katika mnyororo nzima hiyo wa marketing chain, kwa maana ya mnyororo huo wa soko. Kwa hiyo mmoja huu tayari anaendelea vizuri, na kwa bahati nzuri shamba letu pale ukitembelea hata mazao mengine ambayo eneo lile pale silikuwa kiufupi hakukuwa na uzalishaji tena. Zaidi ni watu walikuwa ndio wakavuna mazao yaliokuwepo kwa njia ya wizi, lakini sasa hivi shamba limeimarika, hata mazao mengine yameanza kuimarika vizuri. Kwa hiyo na mmoja ambaye kilimo cha vanila mwezi yuko ametokea Korea, no eti Korea, ametokea visiwa vya Komoro, naye tayari ameshafika Zipa, na taratibu za kupewa kibali nazo zinaendelea. Tunategemea tutakuwa na wakulima wale wa vanila.
Mheshimiwa Waziri, pasi na shaka sisi tukushukuru sana. Naamini ya kwamba wananchi kwa ujumla wamefaidika na mengi sana ambayo umeyaeleza hapa. Mambo mengi sana umeeleza ambayo wizara imebeba, ni kuhakikisha basi haya yote ni maendeleo ambayo yanapatikana hususan katika serikali hii ya awamu ya 8 ya Dr. Hussein Ali Mwinyi. Nayo pia ni katika kuyaendeleza, kuyaenzi, lakini pia kudumisha mapinduzi matukufu ya Zanzibar ni miaka 59 hivi sasa. Mimi nami nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa mengi ambayo bila shaka umeeleza kupitia kipindi hiki maalum kabisa. Shukrani sana Waziri, niseme tu asante na nikushukuru sana kwa hapo, na ambao wakati wetu umekuwa si rafiki hivi sasa.
Tulikuwa na wito.
Mtazamaji wa ZBC, pasi na shaka basi naamini kwamba umefaidika vya kutosha na mengi ambayo umeyasikia kupitia kipindi hiki. Na leo tulikuwa naye Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo, Mheshimiwa Shamata zungumzia katika utekelezaji tu wa wizara hii ya kilimo kwa ujumla, lakini pia namna gani basi sasa tutarajie maendeleo makubwa ambayo yatapatikana hapa. Basi hadi hapa hatuna la ziada. Kwa niaba tu ya wote tulioshirikiana kwa pamoja kupitia kipindi hiki, mimi naitwa Hamis Mohamed nikishirikiana mkalimani wa lugha ya alama Hamid Omar na wote tuliofanikisha kwa ujumla. Niwatakie tutazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea hapa ZBC. Asante na kwaheri.